Mradi huu ni mkubwa, zisitokee tena hujuma. Leo mkandarasi anaanza kujenga, kuna baadhi wengine wanaenda kuiba vifaa, tutakuwa hatujitendei haki. Twendeni tukatoa ushirikiano kuhakikisha mkandarasi ambaye anautekeleza mradi huu aweze kufanya kazi yake kwa urahisi. Wana Rorya na wana Tarime, si Tarime tu, Tarime mjini mpaka Tarime ya Waitara wanaenda kupata huduma ya maji safi na salama. Kwa hiyo kikubwa, kama nilivyotangulia awali, mimi kama waziri mwenye dhamana nitakuja mara kwa mara juu ya kufuatilia na juu ya kusimamia mradi huu ili kuhakikisha kwamba unakamilika kwa wakati. Lakini kubwa ambalo ninachotaka kuwaambia ndugu zangu, anayelala na mgonjwa ndio anayejua mihemo ya mgonjwa. Mateso ambayo mmeyapitia ni makubwa mno. Mlikuwa mkiangalia maji, lakini wananchi hawana maji. Leo hapa mstahiki na makamu mwenyekiti ananionyeshea kuna mwananchi hapa yupo kwenye mkutano ameathirika kwa kichocho. Lakini Mheshimiwa Rais, baada ya ziki hii, nataka niwaambie ndugu zangu, baada ya ziki sio ziki, baada ya ziki ni faraja. Na faraja yetu ni nani? Mama Samia Suluhu Hassan. Tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo kubwa, tumuombee rais wetu ili kuhakikisha mradi huu unakamilika kwa wakati, wana Rorya na wana Tarime ili waweze kupata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza. Mzungumzaji, mtakuja kuniona hapa timbwili ambayo nitakayoianzisha baada ya mkandarasi tumeshamkabidhi saiti. Hapa tena hatutaki bla bla maneno, tunachotaka maji. Kwa hiyo tunachotaka kazi iende kufanyaje? Kufanyika. Wamama wa Rorya na wamama wa Tarime wameshindwa kupaka hata injofesi kwa sababu maji hakuna. Leo tunakwenda kujenga mradi huu kwa maana yake nini? Kwamba wananchi wa Rorya, wananchi wa Tarime wanataka huduma ya maji safi na salama.